Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, bana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umetangaza orodha ya nyota 27 ambao wataweza kwenda pale nchini Congo kwa ajili ya mchezo dhidi ya klabu ya soka ya AS Vita ya pale nchini Congo, hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kundi A ambapo Simba watamenyana na klabu hiyo ya soka ya AS Vita. Kwenye orodha ya majina ambayo imetolewa, nahodha John Raphael Bocco hajajumuishwa, na hii ni kutokana na injury ama majeraha ambayo aliyapata mapema kabisa kabla hata ya kwenda kwenye michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na inasemekana bado hajarecover na ndiyo maana ameweza kuachwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Mtu mwingine ambaye ameweza kuachwa kwenye kikosi ni Perfect Chikwende ambaye yeye na yeye kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanambana kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwenye michuano hii ya kimataifa. Kama inavyofahamika, sheria za shirikisho la mpira barani Afrika CAF ni endapo mchezaji atachezea klabu moja kwenye msimu husika, basi anapohama kwenye klabu hiyo hiyo msimu huo huo, basi atashindwa kuitumikia klabu nyingine. Kwa hiyo Chikwende alikuwa ni mchezaji wa FC Platinum katika mashindano haya haya ambayo Simba inashiriki na wakakutana na Simba, japo kukutana na Simba sio kigezo, lakini haruhusiwi tena kushiriki Champions League akiwa na klabu nyingine ambayo inashiriki mashindano ya Champions League kwa msimu huu wa mwaka 2020 2021. Kwa hali hiyo sasa Perfect Chikwende atatumika kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara pekee, na ndio maana tuliona kwenye kikosi kile cha Simba kule kwenye ligi kuu Francis Kahata haonekani tena kule, lakini kwenye kikosi hichi ambacho kinaenda Congo Francis Kachi Kahata amejumlishwa kwenye wale nyota 27 ambao wanaenda kuipigania Simba kwenye mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na pengine wakati Simba inaelekea kule nchini Congo, watu wengi wamefurahia urejeo wa baadhi ya nyota kwenye kikosi, akiwemo Jonas Gerard Mkude, akiwemo Erasto Edward Nyoni, kina Said Hamis Ndemla ambao hawajaonekana hivi karibuni kwenye mechi mbili zilizopita ya Simba dhidi ya Dodoma, lakini pia Simba dhidi ya Azam FC, lakini pia kwenye michuano ile ya Simba Super Cup kwa sababu walikuwa na majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa habari zaidi kuhusiana na safari ya Simba kwenda Congo, ofisa habari wa timu hiyo Haji Sunday Manara alizungumza na kuweka wazi kinagaubaga jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Kama haukubahatika kumsikia Haji, hebu tumsikilize, alafu mwishoni nitakuachia fursa unipe comment kuhusiana na urejeo wa nyota kadhaa ambao hawajaonekana kwenye kikosi cha Simba hivi karibuni, lakini pia kukosekana kwa Bocco kama nahodha wa kikosi. Naomba uniachie comment yako.
Timu inatarajia kuondoka kesho majira ya saa 10 alasiri kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, na tutafika kesho kutwa Kinshasa, Congo ama zamani Zaire. Tunaondoka na msafara wa wachezaji 26, staff wa benchi la ufundi 9 na viongozi 9. Kwa maana ya eneo la viongozi kuna na staff wa ofisini. Kwa hiyo utakuta msafara wa watu 44 unatarajia kuondoka kesho kuelekea Congo. Tayari staff wawili, kwa maana viongozi wawili wa klabu ya Simba wapo Kinshasa hivi ninavyozungumza, wakifanya maandalizi ya awali ya kuipokea timu na preparations zingine tukiwa pale Congo. Msafara huo wa wachezaji 26 unatarajiwa kumkosa captain wa timu John Raphael Bocco ambaye bado hajapona vizuri ingawa ameshaanza mazoezi, lakini kando ya hapo tunakwenda wote kamili tukiwa na matarajio makubwa ya kufanya vizuri sana, inawezekana kuliko msimu uliopita tulipokwenda kwenye mechi ya Champions League. Why nasema hivyo? Timu imejiandaa kiakili, kimwili, lakini imemsaidia sana hizi mechi za Super Cup na mechi mbili za ligi tulizocheza. Kocha wetu ameona mapungufu ya kikosi, lakini Kama tulivyomchukua wakati ule, tulisema ni mwenye uzoefu kwenye Champions League. Nadhani anajua plani ya kwenda kucheza away, hasa kwenye jiji kubwa la Kinshasa na dhidi ya club kubwa kama Vita Club.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.